Mtazamaji wa chaneli yetu ya HeriTV, tunakukaribisha sana katika event yetu katika kanisa la Waadventista wa Sabato, katika shughuli yetu ya uwekaji wa jiwe la msingi, tukiwa na askofu wetu Bwana Edwin Lekundayo. Karibuni sana, lakini usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata vipindi vyote na shughuli zetu zinazoendelea. Mungu akubariki.
Ndugu askofu mkuu na ndugu wachungaji, tunawakaribisha sana katika kanisa la Kasulu. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Kusaini kwanza kitabu cha wageni. Baada ya hapo ndipo atakuja kanisani kwa ajili ya ibada. Asante VOP, nawaona. Hayo mapokezi si ya kawaida.
Nimefurahi kuwaona, lakini kubwa ni mshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili ya kazi nzuri. Nikiwa hapa, hili kanisa ilikuwa ni kubwa kuliko yote. Nimekuja hapa, kumbe ni dogo. Hili ndio lenyewe, mwenye wao. Imani shimwe chane. Mbarikiwe kwa kutoa muda wenu, sadaka zenu kwa ajili ya kanisa la Mungu wenu. Mchungaji wetu, askofu mgeni wetu amenikumbusha katika mahubiri yake kwamba kwa kufanya hivyo mmetoa nafasi ya Mungu kuwa na ofisi yake miongoni mwenu, na nafasi sasa ya kumwendea kuongea naye kwenye ofisi yake, na hakika atawasikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nawatakia huduma njema, baraka inayoendelea. Murakoze kanini.
Dr. Godwin Lekundayo, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kaskazini, leo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Utangulizi. Ndugu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kaskazini, Dr. Godwin Lekundayo, kanisa la Waadventista wa Sabato Kasulu mjini lilianza na kutengwa kuwa rasmi kuanzia mwaka 1992 kutokea katika kanisa la Heru Juu ambalo liko hapo juu mlimani. Tangu kipindi hicho kanisa limeendelea kukua na kufungua makanisa mengine 7 ambayo ni Murusi, sehemu ambayo umetoka sasa hivi, Kanazi, Makera, Mvugwe, Nyamidaho, Kabanga, Kagerankanda. Pia kwa sasa tuna makundi mawili yanayosimamiwa na kanisa hili ambayo ni Kigondo na Busekohili. Idadi ya washiriki kwa sasa tuna jumla ya washiriki wapatao 830. Haya ni majina kwenye kitabu cha ushirika, na 620 waliokwisha kutambulika kwenye mfumo wa kanisa ACMS ambao umeendeleza kazi ya Mungu hapa Kasulu mjini. Taarifa ya ujenzi. Ujenzi wa kanisa ulianza rasmi mnamo mwaka 2013, kanisa ambalo tumo sasa hivi. Kwa mujibu wa BOQ ya awali, kanisa lilitarajiwa kugharimu jumla ya shilingi milioni 250 hadi kukamilika kwake, kama ujenzi ungefanyika kwa mujibu wa bei za mwaka 2013. Kwa vile ujenzi hutumia fedha na michango na nguvu kazi ya washiriki, tumeendelea kuchangia kidogo kidogo na kujenga hadi tulipofikia hatua hii. Tumetumia jumla ya shilingi 88,120,900 kama jedwali linavyoonyesha hapa chini. Mwaka 2013 michango ya washiriki na wadau ilikuwa milioni 1,700,000. Mwaka 2014 michango ya washiriki na wadau ilikuwa milioni 150,000 na mchango wa washiriki mwaka 2015 ilikuwa milioni 9 na mchango wa washiriki na wadau mwaka 2016 ilikuwa milioni 10,289,000. Mwaka 2017 mchango wa washiriki na wadau ilikuwa milioni 13,192,000. Mwaka 2018 mchango wa washiriki na wadau ilikuwa milioni 4,841,000. Mwaka 2019 mchango wa washiriki na wadau ilikuwa milioni 8,232,000. Na mwaka 2020 mchango wa washiriki na wadau ulikuwa milioni 14,010,000. Mwaka 2021 mchango wa washiriki na wadau ilikuwa milioni 20, Na mwaka 2022 hadi sasa hivi milioni 5,415,000. Jumla ya fedha yote ambayo imetumika ni milioni 88,120. Ndugu mwenyekiti wa union yetu, kwa mwaka huu tumejiwekea lengo la kuchangia shilingi milioni 30 kwa kutumia michango ya washiriki na wadau. Tunatarajia kuendelea kuchangia kadri Mungu atakavyotubariki ili tuweze kukamilisha hatua ya ujenzi iliyobaki. Kwa heshima na taadhima, tunakukaribisha kwa sasa uweza wa Mungu utuwekee jiwe la msingi la jengo letu la kanisa la Waadventista wa Sabato Kasulu mjini. Ndimi katika zizi la Bwana Eli Zablon, mzee wa kanisa kiongozi, kanisa la Waadventista wa Sabato Kasulu. Mungu akubariki sana.
Kulijenga hekalu la Mungu la Kasulu mjini, kazi tuimalize. Tuungane wote tumalizie kazi yetu tuliyoianza ya kulijenga hekalu letu Kasulu mjini.
Kasulu mwake kore kore kubikogwa. Ameniharibia, itabidi nianze upya. Kore kore kubikogwa binza chane. Imana ibafure chane. Bwana apewe sifa. Nimewafahamu kwa sababu mwaka jana nilipoalikwa kuhubiri makambi ya kanisa la Mwenge kule Dar es Salaam, wanakwaya wa VOP walikuwa wahubiri nami, na kwa hivyo tulikuwa nao, walikuwa wanahubiri, alafu baadaye na mimi nakaribishwa nihubiri. Semeni amina. VOP mwende mbali. Sasa nakuwa mwangalifu, maana niliwahi kwenda Nyamongo nikawasifu kabla yale mahubiri ya Nyamongo. Nikasema nyie mnaimba sana, kwa hivyo kila mahali mpo, kila mahali mpo. Nimekuwa kama international. Nikigeuza mgongo hivi wamebadilisha, wamejiita Agape International. Sasa ninyi sijataja jamani. Nimevutiwa kwa kazi yenu njema mliofanya. Nimevutiwa kwa kazi mliomfanyia Mungu. Hili jengo sio dogo na ni refu kwenda juu. Hata sijui huyo fundi aliyepaua alifanyaje kufika hapo juu. Lakini basi mmefanya kazi nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na jambo moja ambalo nina hakika sitahubiri juu ya hilo sasa, hamwezi kuanza kazi nzuri hivi mwache kumaliza. Tuombe kidogo. Baba na Mungu mwema, tafadhali nena na watu wako sasa, ukitupatia Roho wako Mtakatifu katika jina lake Yesu Kristo, amina. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ile 28, Injili ya Mathayo sura 28, nafahamu ni mafungu mnayoyafahamu, lakini njoo pamoja nami Mathayo 28. Hapa kuna shida kama upepo vile. Mathayo 28, fungua pamoja nami katika ule mstari wa 19 na 20. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana apewe sifa. Ni Waadventista wa Sabato wachache wanaoelewa kwamba kuhubiri Injili sio kwa njia ya kusimama na kuhubiri kama nilivyosimama mbele yenu, sio kwa njia hiyo peke yake. Narudia, ni Waadventista wa Sabato wachache wanaofahamu kwamba kuhubiri Injili ni kwa njia pia ya kujenga majengo ya ibada. Wanadhani, hata wengine wameanza kushangaa, anasomaje hilo fungu badala ya kutusomea mafungu yanayofanana fanana na ujenzi wa kanisa. Lakini wapendwa wa Kasulu, njia nyingine moja yenye nguvu sana ya kuhubiri ni kwa kujenga kanisa zuri linalovutia. Sema amina. Unajua walipokuwa wanajenga lile hekalu la Yerusalemu, ili uelewe naongea nini, ili ujue kujenga hekalu, kujenga nyumba ya ibada ni kuhubiri. Maana kazi hii ni kazi moja takatifu. Unapotoa sadaka zako ziingie kwenye ujenzi wa kanisa, ni sawa sawa, vinalingana na uenda tena zile, lakini basi tuchukue vinalingana na anayetoa ili mahubiri ya hadhara yafanyike. Watu wanapoona La kanisa lililosimama vizuri, wengine wanaweza wakavutiwa na wakajiunga na imani, si kwa sababu mhubiri amesimama kuhubiri, kwa sababu tu jengo lile limehubiri. Semeni amina. Kwa hivyo ninachosema ni hiki, hata sijasema nilichotaka kusema. Mama mmoja akawa anapita pembeni mwa hili kanisa lililojengwa, nimekueleza lilivyojengwa. Akaliangalia hilo kanisa, kwa kweli ni kubwa, lilikuwa kubwa jamani. Letu hapa labda hilo ni mara mbili. Aliwahi kuja kiongozi kutoka division, wakati huo ni Zimbabwe, akaja pale, akawa anatembea humo ndani, akawa anasema I feel like walking in St. Peter's Cathedral. Najisikia kama natembea ndani ya ile hekalu kubwa lililoko Vatican, wanaita St. Peter, kwa jinsi lilivyo kubwa, kubwa mno, kubwa mno. Sikiliza sasa, alafu niambie makanisa hayahubiri. Huyu mama akawa anapita ili aende kusali katikati ya mji. Kanisa lao la Roman Catholic linaitwa Kristo Mfalme. Akasimama alipoona hili jengo, akasema kipo, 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 hii ni Kristo Mfalme. Kipo kanisa kubwa hivi, hili si Kristo Mfalme. Mimi kule siendi tena, siendi tena, nasali hapa hapa, maana hata hili nalo ni Kristo Mfalme. Utafanya ni utani, yule mama alibatizwa kwa sababu hilo jengo tu lilivyokuwa kubwa limetosha kwake kuwa hubiri. Sema amina. Najua wenzetu wa Roman Catholic nawapendea hilo, hawangoji wapate waumini ndipo wajenge kanisa. Labda wewe huelewi. Wao imani yao ni kwamba ukishaweka jengo la ibada likasimama pale, litawavuta watu lenyewe, watajiunga tu. Wengine wanaona tu ya kwamba ni aibu kuwa na kanisa, yaani watu ambao wanajiita wana ukweli, lakini kanisa lao ndio hili. Wakiona watu wanasema wana ukweli, lakini jengo lao pia lina ukweli, Wanasema ama kweli, nadhani ukweli walio nao ni wa kweli. Na kwa sababu nataka nione kama mmenielewa, na wachangia milioni 1. Sasa shida nitakayopata nitafuatilia. Kwa ndio kawaida yangu. Wale watu wa Kasulu niliowachangia waliendeleaje na ujenzi wa ile nyumba ya ibada? Nitawafuatilia. Mungu atubariki.
Kwamba kadri tunavyokazana kuweka mawe ya msingi, tungeruhusu pia Yesu aweke mawe ya tabia njema katika mioyo yetu, maana mwisho yote yatapita, lakini wale waliomruhusu Yesu ajenge tabia zao zikawa njema ndio ambao peke yao hawataharibika Yesu ajapo mara ya pili. Kumbuka Yesu atakapoonekana mawinguni, na kusema kweli, hata kabla hajaonekana kwetu, majengo yote yataanguka kwa matetemeko na kila kitakachokuwa kinaendelea, hata visiwa vitahama, Biblia inasema. Lakini waliowekeza kwa Yesu tabia
zao, nina maana Yesu
waliomruhusu kuwajengea tabia nzuri, wao watabadilishwa. Yesu atakapokuja habadilishi tabia, huenda nitaje hilo, anabadili tu miili yetu,
ili huu
wa kufa uvae kutokufa, huu wa kuugua uvae kutokuugua. Baada ya kubadili miili yetu na kutupatia miili mipya, tabia ulizomruhusu akutengeneze kabla ya kuja kwake, wewe na mimi ndizo zitakazotusaidia, zitakazotuwezesha kwenda naye mbinguni. Kwa hiyo nawasihi katika jina lake Kristo, tutakapokuwa kadri tunavyoweka mawe ya msingi, ndivyo ambavyo tunatakiwa tumruhusu Yesu atuwekee mawe ya msingi ndani ya mioyo yetu. Mungu atubariki. Sasa tunaweka jiwe la msingi, baadaye tutamwalika Huenda tumwalike katibu sasa wa jimbo Pastor Azra asome, na baada ya kusoma tutakuwa tumemkaribisha mwenyekiti wa jimbo Pastor Izungo apate kutupatia ombi la kuhitimisha, na Mungu aendelee kutubariki.
Jiwe hili la msingi limewekwa na Dr. Godwin K. Lekundayo, mwenyekiti, president wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania, tarehe Februari 24 mwaka 2022. Tumshukuru Mungu.
Baba yetu mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunapenda kushukuru kwa ajili ya huduma nzuri ambayo imekamilika masaa haya, lakini pia kwa ajili ya ujumbe pekee ambao mtumishi wako askofu wetu ametupatia kutoka kwako. Huduma hii ifae na ipate kibali kizuri mbele ya macho yako. Tunakuomba Bwana wetu Yesu, uweke ndani mwetu tabia njema, majengo yaimarike katika mioyo yetu, mawe imara na bora matakatifu itakayofaa kujengwa na kuruhusiwa kuingia katika hekalu kubwa takatifu katika makao ya amani. Tunaomba pia kila aliyechangia huduma hii na kuweka sehemu ya mali yake na nguvu zake katika jengo hili, tunamwombea baraka. Sehemu iliyobakia tumia pia watumishi wako, washiriki wote na watu wote wapate kuona kuwa ni baraka mkubwa kuchangia sehemu iliyobakia ili jengo likamilike na liwe kwa ajili ya utukufu wako. Tunaamini tufanye hivyo kwa sababu tunahitaji kukamilisha jambo hili, lakini kubwa zaidi, tabia zetu siku moja zifae kukubaliwa kuingia katika makao ya amani. Tunakushukuru kwa yote haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Natumia nafasi hii kuwashukuru wote kwa kuja na pia kuwashukuru wageni wetu kwa kukubali kuja kuweka jiwe la msingi Dr. Godwin Lekundayo kwa jinsi ambavyo Mungu amemwongoza pamoja na timu yote ya jimbo letu la Magharibi ikiongozwa na Pasta Jeremia Izungu.